Kukamilisha usajili wa winga Peter Banda ambaye ametangazwa rasmi. Nafikiri tu kwa wale wafuasi wa mitandao ya kijamii wameona kupitia peji za klabu ya Simba utambulisho wa Peter Banda ambaye baada ya zile heka heka nyingi sana kuzungumzwa juu yake, lakini sasa rasmi klabu ya Simba imemtambulisha. Wakati huo ikidaiwa kwamba kuna taarifa zinadai kwamba Luis Jose Miquissone tayari amemalizana na Al Ahly
Kwamba uhamisho wake umekamilika
kwa mujibu wa baadhi ya vyanzo inadaiwa kwamba amesaini mkataba wa miaka 4.5, lakini pia unahusisha dau la dola 900,000 ambazo klabu ya Simba itakuwa ikizipata kwa mujibu wa vyanzo mbalimbali kutoka nchini Misri kuhusiana na ishu ya Luis Jose Miquissone.
kutoka nchini Misri.
Kwa hiyo
Wananchi
wananchi, Heritier Makambo amerudi nyumbani, miongoni mwa wachezaji ambao tayari wameweza kutambulishwa na wananchi kwamba ni wachezaji wapya, na nafikiri ukiacha Azam, Young Africans ndio timu nyingine ambayo imefanya usajili wa idadi kubwa ya wachezaji mpaka sasa kwa mujibu wa taarifa za usajili namna ambavyo
merudi, zinaendelea.
zinaendelea.
Vinasaba vya Yanga na wachezaji kutoka DRC.
Hebu tujaribu kujikumbusha kwanza kwa mpaka sasa wachezaji waliotoka Kongo: Makambo,
Yes. Elitier, Ebeneza,
Mayele huyu anatajwa, Fiston, lakini Mukoko pia ambaye yuko muda mrefu, Tuisila Kisinda, au tayari wanne hapo.
Fiston, yupo Mukoko, Tuisila Kisinda, walipita kina Pichu Kongo.
Kwa miaka ya nyuma namkumbuka vizuri Pichu
Kumbuka Pichu Kongo.
Hivi Kindoki alikuwa raia?
Kongo. Kindoki Kongo. Kindoki na Makambo si walikuja pamoja?
Kindoki pia. Yes.
Kongo.
David Molinga, Falcao Ndama.
Da, jitu la miraba minne.
Yes.
Kwa hiyo
Kwa Kongo. Patrick Katalai.
Patrick Katalai
Yes. Naamini mashabiki wa Yanga pia vinasaba vya Yanga na wachezaji kutoka DR Congo vimekuwa ni vikubwa, sio kwa hivi karibuni tu, kwa muda mrefu sana.
kutoka hivi Nonda Shabani Papi
Yes.
ni Kongo.
Yes. Shaban Nonda. Yes.
Kwa hiyo Young Africans Kongo ni nyumbani.
Ni eneo ambalo pia wamevuna wachezaji ambao wamekuja kuwa na msaada mkubwa kwa timu hiyo katika mazingira tofauti.
Kama ilivyo kwa sasa kwa Azam na Zambia.
Azam na Zambia. Yes.
Na wao unapata picha kidogo kwamba inawezekana kwa kipindi hiki kitendo cha kuwa na kocha ambaye anatoka Zambia, George Lwandamina, kunaweza kuwa kunachangia kwa kiasi kikubwa, kwa sababu mara nyingi mwalimu anapotoa mapendekezo anapendekeza watu ambao anafahamu anakuja kumtumiaje.
Shaban Juma, nakumbushwa na Moses Nyatega. Shaban Juma, asante sana Moses Nyatega.
Shaban Juma pia.
Lakini vivyo hivyo Mwamnyanyi alikuwa ananikumbusha jina ni Benedict Aule.
Okay, yule wa goalkeeper wa Azam tulikuwa tunajaribu kumkumbuka.
Goalkeeper wa Azam. Wakongomani Pichu Kongo na Katalai. Sasa miaka nyuma sana.
Patrick Katalai.
Miaka nyuma sana hiyo. Asante sana.
Hivi Njenge, Peter Banda alikuwa anacheza timu gani? Mtu ambaye afahamu.
Peter Banda ni mchezaji ambaye anamilikiwa na klabu ya Big Bullet ambao ndio mabingwa wa Malawi, lakini alikuwa anacheza kwa mkopo kwenye klabu ya Sheriff ya Moldova, ndiko ambako alikuwa akicheza huko kwa mkopo msimu uliopita. Kwa hiyo kamaliza mkopo wake, klabu yake ya Big Bullet imeamua kufanya maamuzi mengine ya kumuuza kwa klabu ya soka ya Simba.
Yeah.
Imani Nsamila anasema wakati Yanga wakiwa na vinasaba na wachezaji kutoka Kongo, kwa maana sio jambo geni kwa mchezaji kutoka Kongo kuja Tanzania kuichezea Yanga. Vivyo hivyo Simba wakiwa na vinasaba vya wachezaji kutoka Kenya na Uganda.
Hapo sasa unanikumbusha wakina Dani Serunkuma na mdogo wake Simon
Dani, Simon, Emmanuel Arnold Okwi, Patrick Ochan, Moses Odhiambo, Owino Joseph,
Okwi, wakina Moses Odhiambo, Joseph Owino,
Irari Echesa,
Hiradi Chesa midfielder,
watafunguka wao kwa nyakati tofauti.
Msimsahau kubwa la Madui sasa hivi. Kubwa la Madui ambaye bado yupo sasa hivi. Josh
Josh Onyango,
Joash Onyango, Poison mwenyewe, Francis
Francis.
Kahata pia, Francis Kahata.
Kahata.
Imani Sabila, asante sana.
Anasema kati Yanga wana vinasaba na wachezaji ambao wakitokea Kongo wanakuja kufanya vizuri. Hivyo hivyo kwa Simba, wao Uganda na Kenya wamecheza cheza sana hapo. Ingawa pia Yanga kina Baraza, unakumbuka kati ule kina
John Baraza.
Alikuwepo pia hata mmoja hivi Boniface Yambani, exactly.
Boniface Yambani, Striker wa magoli.
Sawa, kuna vitu vingi sana tutaamua kuvi
Max Rengo pia anaambiwa, Max Rengo.
Max Rengo.
Asante sana, asante sana.
Kumbusha watu mbali eh.
Bwana Priska, wakati
Kumbusha watu